Na mpenzi mtazamaji, hivi sasa nipo kwenye uwanja wa Mosora. Ni uwanja wa nyumbani wa timu ya Mosora ambayo imekuwa ikicheza mechi yao ya ligi ya mkoa wa Nyanza na wameweza kupata ushindi wa mabao 4-1. Nadhani ni ushindi wa kwanza kwa maana wamecheza mechi yao kwanza hapa nyumbani. Nje wameenda mara tatu wakapata ushindi mara mbili wakapoteza mara moja. Lakini kikubwa kwamba hapa mtazamaji ni kwamba wamepachika wavuni mabao 4, mmoja akafunga matatu. Yaani tutasema ni hat-trick ile. Sasa tunazungumza naye atuambie mawili matatu kuhusiana amehisi namna gani. Nadhani ameonyesha mchezo wa hali wa juu sana. Karibu hapa. Habari yako bana?
Nzuri.
Kwa salama. Mfahamishe mtazamaji majina yako kamili kwanza.
Naitwa Chris Orina.
Chris Orina. Orina, umepiga mabao matatu leo hii. Nadhani ni mchezo wako wa kwanza hapa mkoa wa Nyanza kupiga hat-trick hii.
Ndio.
Unahisi namna gani?
Niko na furaha tu.
Labda unaangazia mchezo umekuwa namna gani hapa mpaka mmeanza kupiga mtu mabao, ameweza kupiga mtu mabao 4-1. Wewe ukifunga matatu.
Game ilikuwa sawa. Na mimi nashukuru pia coaches ametutrain. So hiyo ndio tumetumia tekniki yake sasa. So niliamua hiyo juu ya mazoezi, ndio mazoezi muhimu. Nilifanya nikafunga mabao matatu.
Sasa siri ni gani hii ndugu yangu? Mechi ya hivi majuzi nimekuangazia pia, umekuwa mchezaji ambaye ana mwendo wa kasi sana. Hivi spidi yako ya juu sana unatumia nini bana?
Ni mazoezi tu.
Ni mazoezi. Labda kwa mtazamaji ambaye anaendelea kutazama hivi sasa Kangwana Media na vile vile anafuatilia timu ya Mosora, unaweza mwambia nini pale nje?
Mimi namwambia afuatilie Kangwana Media kila wakati, wakati tuko na game afuatilie Mosora FC. Tuko pale kwa Kangwana Media. Ndio.
Alright, asante sana. Anaitwa Chris Orina, amepachika wavuni mabao matatu, si moja, si mawili, si matatu. Tazungumza na nahodha hapa kabla nizungumze na kocha wa klabu hii ya Mosora. Songa hivi karibu. Nadhani yako sawa? Vipi bana?
Niko fit fine.
Aha, wanakuhitaji?
Richard Onyancha.
Kiagi. Nataka utulie sasa hapa. Mechi yenu ya nne hapa mmepata ushindi mara tatu. Leo mechi ya kwanza nyumbani mmepiga mtu 4-1. Mara ya mwisho kukutana na Mayaka mliwapiga 1-0 kwenye fainali ya County League, sio? Vipi siri imekuwaje hapa mpaka mmepata ushindi wa mabao 4-1?
Sina la kusema, sijui mingi. Siri ni ile ya mazoezi, tumejituma. Ma players wamepiga zeno kabisa hii week. Na discipline imekuwa juu. Alafu na Mungu tu ameushika, tumepata huo ushindi rahisi tu.
Labda tuangazie mawili matatu, masaibu yale ambayo mnayapitia nyinyi kama wana Mosora. Nimeangalia kwenye mitandao ya kijamii kwamba hivi changamoto gani ambayo sasa hivi inawakumba sana nyinyi kama Mosora hata kwa kupata ushindi huu wa tatu? Sasa hivi mna alama 9 kama sijakosea.
Tuko na alama 9. Kangwana changamoto Mosora iko nao ni mingi, tuseme imekuwa jungu nzima. Kila siku inaongezeka, lakini one day one time, siku moja tu tutafanikiwa. Changamoto sana ni fedha, kifedha. Hii timu yetu ni ile tu hatuna sponsor na amesimama na sisi, lakini kuna well wishers wakalipu kalipu anatusaidia huku na huku ili tufike game. So tunaomba tu anatuona, anatuwatch huko. Tunasema hii timu kuna nafasi kubwa ya kuingia ama kujoin. Watu wa huku nje watushike tu mikono, ndio tutasonga tu. Tupate pesa, tutafanya kila kitu tutahitaji.
Na mtazamaji anasema kwamba changamoto kubwa ni kupata fedha haswa ili kuhakikisha kwamba wanaelekea michezo zote, waelekee ugenini wawecheze mechi hapa nyumbani. Tazungumza na kocha alafu pia ndo tujue mawili matatu kutoka mashabiki. Kocha, naomba utakaribia hapa pia. Habari bwana?
Salama sana.
Salama. Jina kwa mtazamaji wa Kangwana Media?
Naitwa Naftali Nyareru.
Naftali.
Orina.
Kocha, mmepata ushindi hapa. Ushindi huu unaashiria nini nyinyi kama wana Mosora? Ushindi wa tatu, lakini ushindi wa kwanza nyumbani kwenye ligi ya mkoa wa Nyanza.
Ni kujituma tu kwa wachezaji na discipline, mazoezi tu, nidhamu.
Kocha, kabla sijaenda mbali sana nizungumzie mapema hii leo nilikuwa kwenye mitandao ya kijamii naangazia mawili matatu, nikaona pale ya kwamba post inasema kwamba timu inakabiliwa tu na changamoto haswa ya kifedha na huenda hata ingekosa mechi ya leo, hata kama mmepata ushindi huenda mechi ingekosekana. Je, unazungumziaje hali yenu ya kukosa fedha kama timu ya Mosora?
Na kitu ningeongelea time tunaendanga game zingine kama za nje sasa. Ya leo ingekuwa tungepeana wakofa, lakini tu Mungu alijalia tukachanga changa tukapeana tukapata pesa. So changamoto tunapitia ya kwanza ni pesa. Hiyo tu. Hiyo ndio tunaweza saidia watu na Wachezaji wengine unaweza pata wananga viatu, sasa wanapitia hali ngumu sana. So tungeomba tu tungepata mdhamini yeyote angetufika karibu atusaidie kwa hii hali yake.
Kwa hiari tu. Labda ushindi huu wa tatu kwa mechi nne ambazo umepiga, nadhani mmepoteza mechi moja mkiwa ugenini dhidi ya bwana Mogiakumu. Nimeona umefunga mabao leo kama na manne, sio? Sasa hivi wachezaji ambao mnawatumia hapa ni wachezaji ambao labda wanafika hapa zoezi kila siku au ni wachezaji tu ambao mnakutana siku ya mpira?
Kuna wachezaji wengi ninatumia sasa nyumbani ni wale wa nyumbani. Sasa time tunaendanga nje tunapitia changamoto kuchukua wachezaji, kuna wenye wako mbali hatunanga fedha, inatukalia tu ngumu. Kama game yenye nilipoteza ya Bugiakumu nilicheza nikiwa na wachezaji 9, so ilinikalia ngumu, fedha ilinikoza kufika huko.
Labda ombi lako la mwisho hapa kwa wale ambao ni watazamaji wa Kangwana Media, labda serikali pia inatazama, kuna mwakilishi wadi wa wadi hili Masige Magharibi, kuna mbunge anatizama hapa, kuna gavana, kuna rais, kuna waziri Ababu Namwamba, ombi lako ni lipi kwao?
So ombi langu kwa timu, kwa hii timu ningeomba hasa MP wa area hii ni timu yake iko regionals kwa eneo lake la ubunge, ndio pekee inacheza regionals. Angeisaidia tu iendelee, tufike tu, tunajituma tu, wachezaji wake wanajituma. So hali yangu ningemuomba asaidie timu yeyote tu atakana hali ya kusaidia, asaidie timu.
Mimi nawatakia kila la heri na Mungu awasaidie mwenda mbali bana.
Asante sana.
Alright, asante sana mpenzi mtazamaji, kipindi hewani Gogo la Spoti. Kufikia hapo kadi tamati nafika. Niite Charles Kangwana nami nitaitika Gogo la Spoti hapa kwenye kaunti ya Kisii, uwanja wa Mosora, wadi hili ikiwa ni eneo wadi la Masige Magharibi. Kumbuka Gogo la Spoti tunaangazia masuala ambayo tunasaidia, lakini nadhani kwamba tunafaa kusaidia timu zote na tuangazie mawili matatu jinsi ambavyo tutaweza inua haswa michezo yetu kutoka chini kuelekea juu. Asante, kwa heri, wakati mwema.